Kwanza kabisa, awali ya yote nipende kutumia fursa hii kushukuru kiongozi wetu Rais Mama Samia Hassan Suluhu pamoja na ofisi yetu ya mwendesha mashtaka ya serikali, maana ofisi ya DPP, wote kwa pamoja kwa kuona umuhimu wa kutoendelea na kesi ya Freeman Mbowe pamoja na wenzake. Ni jambo ambalo limekuwa likitizamiwa, likiombwa na wadau mbalimbali kwamba kutokana na mazingira ya hii kesi, kutokana na kwamba kesi hii imezungukwa sana na mazingira ambayo pengine ingeweza kutia doa uongozi wa Rais Samia ambao toka mwanzo anaingia madarakani umeonekana ni serikali ambayo inajali sana haki za watu. Kesi hii ingeendelea kuleta taswira mbaya kwa taifa ndani na nje. Kwa hiyo kwa kuondolewa kwake imekuwa ni sio tu faida kwa Mbowe na wenzake waliotoka, lakini pia imekuwa ni faraja kwa taifa, imekuwa ni sifa njema kwa taifa ndani na nje kwamba wenzetu ambao wapo katika upande mwingine wa kisiasa na wao sasa wanapata uhuru fulani wa kuweza kufanya shughuli zao za kisiasa ambazo zipo kwa mujibu wa katiba na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha Mama Samia kutumia nafasi yake kisheria kupitia ofisi ya DPP kumwachia Mbowe na wenzake ni turufu, ni kura ya turufu naweza tukasema, au ni bingo kubwa sana kwake kisiasa. Itamjenga kisiasa ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu ya kuona kwamba kumweka mtu ndani haiwezi kawa ni sababu nzuri ya kuendelea kuwepo madarakani au kuendelea kutumia nafasi za kisiasa wakati wanasiasa wengine wako ndani. Kwa hiyo kwake ni jambo ambalo kwa kweli litamletea faraja kubwa moyoni, ukizingatia kwamba yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaonekana kwa tabia zake na hulka zake sio mtu anayependa dhulma, lakini pia katika nafasi zake za kiuongozi kisiasa itakuwa imemweka vizuri. Kwa hiyo kuondolewa kwa Mbowe katika viunga vya mahakama pamoja na magereza kuna faida kubwa sana hata kwa rais mwenyewe, lakini kwa upande mwingine kwa yeye Mbowe kama Mbowe ni mtu ambaye ameweza kukatishwa haki zake nyingi za kisiasa toka awamu ile iliyopita. Tuliona alisumbuliwa sana na mwishowe akaja kuingia magereza. Kwake binafsi itakuwa ni faraja kubwa sana, kwa sababu sasa hivi anajumuika na familia zake, familia yake, anakwenda kujumuika na wanasiasa wenzake na chama chake na Watanzania wengine ambao ni wafuasi wa chama chao hicho. Kwa hiyo kimsingi ina faraja maeneo yote, familia itakuwa na faraja, wanasiasa watakuwa na faraja, lakini pia kikubwa kama taifa tumeweza kujenga kwa kuamua hivi katika kesi hii, tayari ni kurudisha umoja wa kitaifa, ni mwanzo wa kuanza kurudisha mazungumzo ya kitaifa katika maeneo ya kisiasa ambayo kwa muda mrefu eneo la siasa limekuwa likiyumba sana hapa Tanzania, pamoja na kwamba rais wetu anafanya vizuri sana katika maeneo mengine ya kitaifa, lakini eneo hili lilikuwa bado lina changamoto. Kwa hiyo huenda kawa ndio safari ya kuanza kwenda kuwa na majadiliano mazuri na baadhi ya viongozi wa kisiasa hapa nchini ili kuhakikisha kwamba sheria na katiba ya nchi zinaheshimiwa, siasa zinafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, na Watanzania wote ambao wanajiunga na vyama vya siasa wanapata fursa ya kufanya shughuli zao za kisiasa bila hofu yoyote ile au bila mazingira ambayo yataweza kuwafanya wahisi kwamba pengine yanaweza kawakuta yaliyowakuta Freeman Mbowe na wenzake. Kwa hiyo kwa ujumla kesi ya leo ilivyoamuliwa kwa kweli imeleta faraja kubwa kwa Watanzania, imerudisha nia njema ya serikali ya Mama Samia ya kuhakikisha kwamba haikubali kuona dhuluma yoyote kwa kikundi chochote cha watu hapa Tanzania, watu au taasisi au vyama vyovyote vya kisiasa. Ni jambo ambalo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunapenda kumpongeza Mama Samia kwa hatua hiyo na wengine wote. Kama kuna wanasiasa wengine waliokamatwa katika mahakama ndogo ndogo hapa Tanzania, nadhani ni vyema wote wakaachiwa huru. Faida ya kuachia kesi za kisiasa ni nyingi sana, kwa sababu zinaleta umoja, zinarudisha mshikamano. Kesi za kisiasa duniani kote huwa zinaamuliwa.
Kwa njia hii kwa lengo la kutaka kuhakikisha kwamba wale wanaoachiwa wanarudi kuwa sehemu ya jamii, lakini pia wanarudi kuunganisha jamii kama ilivyokuwa Afrika Kusini. Nelson Mandela naye alitolewa magereza, aliachiwa kwa lengo la kutaka kuja kurudisha umoja katika taifa lile, kuweza kuja kumaliza ubaguzi uliokuwepo katika taifa lile, na hilo lilifanikiwa, maana baada ya kuachiwa kwa yeye taifa likarudi likawa moja, ubaguzi wa rangi ukaisha, na sasa hivi South Africa wanaendelea kuishi kwa umoja wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo tukiliangalia kwa haraka haraka, maamuzi haya yanakwenda kuleta tija kubwa katika taifa letu na kurudisha misingi ya utawala bora na haki za binadamu, ukizingatia kwamba haki za kisiasa ni haki ambazo zipo kikatiba na zinatambuliwa na sheria za nchi.